Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunaangazia hukumu za sheria za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, katika sehemu iliyotangulia tuliweza kuangalia kuhusiana na mama ambaye imma ni mjamzito au ni mwenye kunyonyesha, katika vile vipengele viwili, ambapo tukiwa katika kipengele kile cha kwanza baada ya kujibu ile sura ya kwanza na tukaona majibu yake. Leo hii tukiwa katika sura ya pili, nayo ni pale ambapo tumesema kwamba ikiwa kuna madhara ya kwake binafsi, yani kufunga kuna mdhuru mama moja kwa moja. Kwa hiyo tulisema kwamba wadhifa aliyokuwa nao mama katika hali ile hatakiwi afunge kwa sababu kuna madhara na hakuna hukumu ambayo ni sahihi kama itakuwa inamletea madhara mtu yoyote yule. Sasa hapa wanazuoni wanatuambia kwamba tukiingia katika ile sura ya pili ni kwamba ikiwa hajaweza kulipa mama huyu mpaka ikakaribia Ramadhani ya mwaka mwingine, lakini kutokulipa kwake kule ni kwa sababu, hapa inaongezeka kipengele kingine, kuna madhara ya ima mtoto ambaye anampa chakula kwa maana anamnyonyesha, au kama ikiwa ni mama mjamzito, maanake kutakuwa kuna madhara ya mtoto aliyekuwa tumboni. Hapa wanazuoni wanasema ya kwamba atatakiwa mama huyu baada ya kuongeza kama tulivyoona katika zile sura za awali kwamba anatakiwa atoe fidia, na fidia ni kile kiwango cha chakula ambacho tulikielezea ambacho ni takriban gramu 750 ya chakula ambacho kinatumika katika ule mji, ndio chakula maarufu katika mji ambapo anaishi. Atabidi atoe ampatie fakiri. Kuongeza hii fidia, atakuja hapa atatoa tena fidia ya kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo hakuweza kufunga, na ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna madhara ya mtoto au mtoto anayenyonya au mtoto aliyekuwa tumboni. Hii ni sura ya pili. Tukiingia katika sura ya tatu, hakuweza kulipa mpaka mwaka mwingine umeingia, lakini kutokuweza kwake kulipa kule ni alifanya mwenyewe uzembe. Kulikuwa kuna madhara kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaambiwa asilipe, asifunge Ramadhani. Kwa hiyo atakachotakiwa kutoa ni ile fidia ya kibaba. Ramadhani imeisha, masiku yameenda mpaka kumekaribia mwaka mwingine, yani Ramadhani nyingine, pia hakuweza kulipa. Lakini si kwamba ule udhuru uliendelea, ule udhuru ambao alikuwa nao wa kisheria kwamba ulikuwa kuna madhara, si kwamba uliendelea, haukuendelea. Ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuweza kulipa, lakini baadaye hakulipa kutokana na uzembe, uvivu na mambo mengine. Hapa wanazuoni wanatuambia kwamba mwanamama huyu kama ambavyo alilipa ile fidia ya awali ya kibaba, hapa pia atatakiwa alipe kila siku kafara. Kunaongezeka tena kafara, na kafara hiyo kiwango ni kile kile cha kibaba ambacho anatakiwa ampe fakiri, ambacho ndio ile gram 750, takriban robo tatu ya chakula anabidi aitoe kumpatia fakiri. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyotueleza wanazuoni katika suala la hukumu. Na halikadhalika pia atatakiwa mwanamama huyu, kwa sababu ni kwa uzembe, Atatakiwa alipe ile swaumu, haitoanguka hata kama ikawa imeingia Ramadhani nyingine, kwa sababu imetokana na uzembe, udhuru ulishaondoka na hakuweza kulipa. Basi wanasema siku zote ule wajibu utakuwa bado unamwandama. Kwa hiyo atabidi alipe na akiongeza na hiyo kafara ambayo inatakiwa iongezwe. Naam, hii ni katika ile nyanja ya kwanza ambapo tuliashiria mwanzo kwamba katika masala hii imegawanywa katika sehemu mbili au katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ni kama kutakuwa kuna madhara kwa mama mwenyewe. Sasa tutaenda kutizama nyanja ya pili, ni ile kwamba madhara yale si kwa mama, yani kufunga saumu itakuwa si kwa mama bali ni kwa mtoto. Hili tutakwenda kulitizama sehemu ifuatayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.